Dealt according to the law.
Na idara ya upelelezi nchini DCI imemwagiza mwanahabari wa Baringo kufika mbele yao leo kufuatia taarifa yake ya shambulio la shule ya msingi ya Kapindasum alionakili wahalifu wakifyatuliana risasi na maafisa wa usalama. Kenneth Ruto, mwandishi wa habari ya kituo cha runinga cha NTV, aliwasili katika ofisi za DCI za Kabarnet akiandamana na wanahabari wengine, viongozi wa kisiasa na makundi ya haki za binadamu. Waandishi wa habari na viongozi hao wamekashifu wito huo wakiutaja kuwa mwingilio wa uhuru wa vyombo vya habari na jukumu lake la kuripoti kuhusu ukosefu wa usalama eneo hilo. Eneo hilo limekuwa likishuhudia ukosefu wa usalama katika siku za hivi karibuni.
Today has culminated to the summon of Ken Ruto. But we want to say this came immediately after the Member of Parliament of Tiaty constituency, William Kamket, announced publicly in a public baraza on Saturday that the journalists should be investigated. Immediately, Ken was summoned by the DCI. So the question is, are the DCI or police working for politicians?
Leo hii tunasikitika kwamba ile laini ambayo kila siku tunatumia ya kuongea na kufikisha ujumbe wetu kwa rais wetu na kwa Kindiki, leo wanathreateniwa ndio wasifike pale, ndio wasipeane hiyo ujumbe.
Your security team is exposed. They slept in the job, and that's how Kapindasum happened. They slept in the job, and that's why they were surrounded for 7 hours.
For how long is this going to manifest? We are a civil people. We are a people who decided to embrace civil society.
Mzozo unatokota kwenye sekta ya bodaboda ya kaunti ya Embu baada ya makundi